Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii hivi karibuni walichapisha taarifa inayodai kuwa Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore anataka kuondoa lugha ya Kifaransa kuwa lugha rasmi na badala yake kukifanya Kiswahili kuwa ndo lugha rasmi ili kukuza utamaduni wa Afrika. Sasa uhalisia wa taarifa hii upo kama ifuatavyo. Nchi ya Burkina Faso ilianza mchakato wa kuondoa lugha ya Kifaransa kuwa lugha rasmi mwaka 2023. Hii ilikuwa ni katika hatua za sehemu za utekelezaji wa moja ya dhamira kuu ya mpito ambayo inajumuisha kuanzisha mageuzi ya kisiasa, kiutawala na kitaasisi kwa nia ya kuimarisha utamaduni wa demokrasia na kuanzisha utawala wa sheria. Vyanzo mbalimbali viliripoti rasmi kuwa Burkina Faso imeacha kutumia lugha ya Kifaransa kama lugha ya taifa. Kwa mfano, chombo cha habari cha RFI kilichapisha taarifa hii Desemba 7 mwaka 2023 ikieleza kuwa Kifaransa si lugha ya taifa tena nchini Burkina Faso. Taarifa hizo zinaeleza kuwa baada ya kufanya hivyo, lugha ya Kifaransa itaachwa kuwa lugha ya kazi. Africa News wao waliandika kuwa miongoni mwa mabadiliko yanayofanyika ni kuanzishwa kwa lugha ya taifa kama lugha rasmi ambayo itakuwa ni mbadala wa lugha ya Kifaransa ambayo itakuwa ni lugha ya kazi peke yake. Kwa nchini Burkina Faso kuna lugha zaidi ya nne ambazo zinatumika na watu wengi sana nchini humo ikiwemo More, Mosi, Duala na Fula, na inaelezwa kwamba kati ya hizi lugha nne ndiyo itachaguliwa lugha moja kuwa lugha ya taifa badala ya Kifaransa, na hakuna taarifa zozote ambazo zimetolewa hivi karibuni kwamba Burkina Faso imeachana kutumia Kifaransa na sasa itaanza kutumia lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili inazungumzwa zaidi na mataifa ya Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Uganda, Tanzania, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, Burundi na mataifa mengine ambayo yanapakana na nchi za Afrika Mashariki. Na hivi karibuni Afrika ya Kusini ilionyesha nia ya kuanza kutumia Kiswahili baada ya kukitambulisha rasmi katika shule nchini humo. Naamini watumiaji wengi wa lugha ya Kiswahili hususan nchi za Afrika Mashariki na wale ambao wameenea duniani kote wangependa kuona Kiswahili kinakuwa ni lugha inayotumika na Waafrika wengi au mataifa mengi, ikiwa Kiswahili ni moja kati ya lugha za Kiafrika zinazozungumzwa na watu wengi zaidi duniani. Ili kuendelea kupata taarifa kama hizi, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.